Bado hatuyapoteza, Mwenyezi Mungu anatujalia, tungali tunalindwa na Mwenyezi Mungu.
Sasa mnafanyaje kupanda panda hii milima, kwa sababu hata sisi tulichoka kupanda?
Sie tunazoea, nyie mnaishi kukizungu, mlizoea kupata raha, sie tunaishi magumu siku zote. Waona mtoto azaliwe mu hali ya ukimbizi, agomalie mu ukimbizi, yeye atakuwa mwenye kuchoka namna gani? Na siku zote zenye anaishi ni za mateso, kukimbia kimbia, kwa sababu hatuwezi kuacha hata santimetre moya iende kubudongo ya Kongo. Hata na kwenye wako wanajidanganya kutia mipaka, tutaendelea kupagombania mpaka kumwisho. Na wakazidisha zaidi zaidi, tutajuaka kenye kiko kinawaleta ni kitu gani. Yule mwenye ataendelea kusaidia adui kumsapoti atapata magumu.
Hauogope kufa?
Ah, kufa ni kawaida. Basi kuko kifo kuzidia kunyang'anywa nchi yako. Mwenye anakunyang'anya nchi sana kuua nchi njo mutu. Ukaishi na hauna nchi utaishi wapi?
Afande, ndevu umeziacha kwa sababu kwa nini?
Magumu mengi sana. Tunaishi basi ndatosha ndevu namna gani? Mbo ndevu siwezi kutoa kwa sababu nina hasira kubwa sana. Nikatoa ndevu nitakuwa nimekuwa muraha, ijapokuwa maisha yangu ni maisha ya magumu siku zote mavita. Tumezala watoto muvita, watoto banagomala kuvita, bamoya bamekosa masomo, maisha yetu tunaishi kukimbia kimbia kila sana dakika. Mie sitaki kujifurahisha kwa sababu mwenye anapenda kutosha ndevu ni mwenye anajifurahisha, sie tunaishi magumu.
Au unakosa pia fasi ya kunyola hizi ndevu kwa kuishi katika misitu?
Na kunyola haina maana kwa sababu hatuifurahie, tunaishi magumu. Siku yenye tutajisikia na sie kupata raha, tumepata ukombozi wa nchi yetu, njo tutafurahia na sie kujifurahisha saa vile wengine wanajifurahisha. Mwenye kulia njala ni mwenye anajua kama tapata chakula, lakini mwenye anajua hatapata chakula haangaikie kusema mbo chakula itapatikana. Tutachoka namna gani? Nani njo mwenye tutaachia hii kazi? Na sie njo wenye nayo hii nchi ni yetu, tutaiachia nani hii kazi? Inafaa tuendelee na juhudi kuliko kuchoka. Tunaendelea na nguvu na watoto wetu tukiwafundisha kama tumevamiwa, ni sharti tupiganie nchi yetu.
Hamusikie njaa?
Njala hatutasikia kwa sababu population yetu itatusapoti.
Bila shaka umesikia maneno ya kizalendo kutoka kwa askari hao na yamenigusa, na moja kwa moja soma Biblia kitabu cha Mithali sura ya 7 ule mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, moyo wake mwenye hekima umo nyumbani mwa matanga, bali moyo wake mpumbavu umo nyumbani mwa furaha. Na neno la Mungu ni kweli. Neno la Mungu limetutaka tuishi hivyo. Iwe viongozi wa dini imetutaka tuishi hivyo. Iwe watu wananchi wa kawaida washirika imetutaka tuishi hivyo. Naamini kwa maisha haya tungekuwa ni jamii fulani bora sana. Amen.